Ndugu zangu, ndugu yetu marehemu Ali Adachi, wale wanaomjua walijua kwamba ni mwanaume, kilikuwa ni chuma. Lakini ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala akamuonja na maradhi, na mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa mkutanoni kwa mzee wetu Yusuf Nzibo huko Kitusuru. Ndio simu ya kwanza ilipoingia kwa treasurer akimwambia kwamba mimi hali yangu iko taabani na niko hospitali. Kuna hospitali nyingine atutajia hapa ya Kihindi Hindi hivi. Na ndugu yetu treasurer akatueleza katika mkutano, na alhamdulillah tumekuwa tukimhudumia kama msikiti. Tulichukua hilo jukumu. Msikiti ni moja katika jukumu lake kuhudumia watu, na ndio maana ndugu zangu umebeba hilo jukumu kuanzia akiwa katika maradhi yake mpaka mara mwisho tumekuja tukafanya shura pia pamoja juzi. Hali yake Ijumaa iliyopita ilikuwa kidogo anaweza kuzungumza na anaweza kukaa. Tulikuwa tumefanya ziara na imamu pamoja na vijana katika msikiti. Alhamdulillah alikuwa anaweza kuzungumza na alikuwa anaweza kukaa. Baada ya wiki moja hali imezorota. Mimi nimesafiri nimerudi nikaambiwa hali imezorota mzee wetu. Basi alhamdulillah tulifanya ziara siku ya Jumaa Alhamisi na ndugu yetu Simba. Tulienda hapo, hali kweli ilikuwa imezorota, na tukafanya shura ya kwamba vipi tutaweza kumsafirisha nyumbani kulingana na matakwa ya familia yake na kijana yake alivyokuwa ataka. Na alhamdulillah tulikubaliana ya kwamba tumpeleke nyumbani. Watu wa nyumbani tukawajulisha, ndugu yake tukashauriana naye na ndugu zake na wengine wakasema mtuleteni. Sisi tulisema kama msikiti jukumu letu tunataka tujue kwamba ndugu yetu atahudumiwa na angaliwe. Kama mtachukua dhima hiyo, sisi tuko tayari tuwapatia, tutakuja naye ndugu yetu ahudumiwe. Wakasema naam. Safari ilikuwa iwe Jumamosi, lakini mwenye gari akasema kidogo gari ilikuwa ina matatizo, lazima arekebishe, Jumapili atupatie gari. Ilikuwa kesho tupewe gari jioni, Jumatatu ilikuwa tumpeleke ndugu yetu wapi? Nyumbani. Lakini mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yeye mwenyewe. Ndugu yetu huyu alizidiwa, na leo asubuhi tumepata habari kwamba amefariki. Alhamdulillah. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo tulikuwa na shura tokea asubuhi pamoja na familia yake na watu huko nyumbani, na tumekubaliana kwamba alhamdulillah ndugu zake Uthman na Abdulaziz na kijana wake Mustafa, tumekubaliana kwamba sote kwa pamoja tumstiri ndugu yetu hapa, kwa sababu Ali ni ndugu yetu, ni wetu. Mimi nimewambia ndugu zake nikamwambia Ali anajulikana zaidi hapa kuliko huko. Kwa hivyo tukimpeleka huko tutakuwa kama tumdhulumu, au sio? Na wallahi wamekubaliana, tukaamua kwamba tumzike hapa. Alhamdulillah. La msingi ni kwamba ndugu zangu, watu tukiishi katika mujtamaa mengi yanatokea, tunapishana hapa na pale, lakini sisi tusisahau kwamba sisi ni Waislamu. Ikiwa tutaishi Kiislamu, mambo mengi ndugu zangu yatasurishika, lakini tukiishi Kiswahili ndugu zangu, huo ndio mtihani mkubwa kabisa, kwa sababu laiti tungeishi Kiswahili sisi sio Kiislamu, sisi kama viongozi wa msikiti wa Pumwani tusingemhudumia Ali kama ilikuwa ni Kiswahili, kwa sababu tulikuwa na pingamizi na yeye upande wa komiti nyingine, tumezozana, wameenda kutoa mpaka ushahidi wa urongo katika kotini, tulikuwa na Ali na Ali alikuwa upande huo, lakini sisi tumesimama. Kwa sababu gani? Ni ndugu yetu, ni jamaa yetu, na tuna haki juu yake. Na ndio maana ndugu zangu leo tumefanya hidima yote mpaka mwisho hapa tulipofikia. Tunaomba ndugu zangu, kama ni kukosana ndugu zangu tukosane. Kukosana kuko jamani, ama hakuna? Kukosana kuko, lakini tusife na vikuli, tusife na vitu ndani ya roho. Tusikae ndugu zangu tukaekae na vitu, tukaenda tukatoa maushahidi ya urongo, tukaishi katika hali ya kupishana huku na huku. Kama ambaye ndugu zangu sisi si Waislamu, hatuna Qur'an, hatuna Sunna. Ndugu zangu tuna Qur'an na tuna Sunna. Na wallahi wallahi ni aibu kubwa kwa Muislamu. Leo niliona vijana wakipigana mahali, nikamwambia jamani, wewe ndugu yangu unaonekana una makosa, na pia vile ulivyovaa, umevaa kanzu nzuri na kofia, unaibisha Uislamu, ama sivyo? Wewe kama Muislamu uanze kuvutwa mvutwa hivi, Muislamu unavutwa kweli ni sawa? Sasa ndugu zangu, tunapoenda pia makotini tukaenda kutoa ushahidi, tujue sisi ni Waislamu. Tukio tasimama tuweze tena msahafu, Bila ndugu zangu kujijua sisi ni Waislamu, wallahi tutadhurika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, Ali ameishi na watu, labda watu wamekosana na yeye, labda ndugu zangu kumetokea mambo tofauti tofauti, sio? Wallahi tusameheane, tumsamehe ndugu yetu na tuondokane vizuri. Sisi tulipofika katika kitanda chake, alipomwona imamu alilia, alipomwona imamu alilia, machozi yanamtoka, anamng'ang'ania imamu. Kwa sababu gani? Ile kwamba amemuona, hajatarajia kama huyu atakuja katika kumwangalia akiwa ni mgonjwa. Wallahi tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Leo tuna nguvu, leo tuweza kujisifu, leo tuweza kujikita, lakini kuna siku ndugu zangu Allah atatuweka chini. Tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena ndugu zangu, tunahusiana ndugu zangu vile vile tushikamane sote, tuwe kitu kimoja. Kama tulivyoshikamana kuja kumzika ndugu yetu, basi tushikamane pia katika mambo mengine pia ya mujtama. Tushikamane katika mambo ya mujtama kwa pamoja. Vile vile ndugu zangu, narudi pale pale, Ramadhani inakuja. Ramadhani iko mbele yetu. Wewe kaa na mambo yako katika roho, usisafishe roho yako, fanya utakavyofanya. Lakini ujue ukienda ndani ya Ramadhani, Mtume anasema watu wangapi? Watatu, sio? Watu wawili amali zao haziendi wapi? Mmoja ni nani? Yule ambaye ameweka vitu na ndugu yake na hasalimiani naye. Sivyo? Ramadhani inakuja, tutafanya amali nyingi, tutafunga, tutatoa, tutafanya. Kisha baadaye itakuwa hakuna kitu. Kwa hivyo tumeamilia na ndugu yetu tumsamehe, na sisi pia tutakase nyoyo zetu kwake. Wale ambao ndugu zangu wanamdai, kama tulivyozungumza pale mwanzo, imamu amesema msikitini, tumezungumza kule, familia yake iko, ndugu yake Uthman yuko hapa, mwingine Abdulaziz yuko hapa, Abdulaziz yuko hapa, Mustafa yuko wapi, kijana wake yuko hapa. Hao wote ni familia yake. Ndugu zake wengine wako pale, makazi zake. Ndugu zangu, tushirikiane kwa pamoja, tuondoe hiyo dhima ya ndugu yetu. Pamoja na hivyo ndugu zangu, kuna michango ilifanywa. Nafikiri ndugu yetu Simba yeye ndiye atakazungumzia kuhusiana na michango ilifanyika. Michango tulikuwa tunataka kwenda kumtibu ndugu yetu sisi, na michango ilikuwa ishaanzwa, na kuna watu walikuwa wamejitolea kwamba akienda huko KU wako tayari kwenda kumfanya nini, lakini kadar Allah, angalia tarehe 28 kijana wake akasema haikuwezekana daktari kupatikana kwenda kumwangalia, kumbe mauti. Kwa hivyo ndugu zangu, ataeleza ndugu yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salatu
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Nilitaka niongee kwa sababu wengi waliona michango ilifanyika na kila mmoja huenda akajiambia kwamba tulisikia 600,000 ilichangishwa, lakini hizo 600,000 hatujaona ikipewa familia yake. La, ilichangishwa kiwango ambacho hata haikufika laki, na organization nyingi ikiwemo Alamin Masjid pamoja na Jamia Mosque, au wote walijitolea kwamba ndugu yao kama ikikubaliwa, appointment yake ikifika, apelekwe hospitali, basi wao watasimamia akiwa wapi? Akiwa hospitali. Hizi organization hazitumii mtu pesa moja kwa moja. Hawezi kusema Simba haya 700,000 hii 500,000 ya, hawawezi. Wao wanadili na hospitali moja kwa moja. Kwa hivyo hizi pesa ambazo wao walikuwa tayari washaziweka kwa njia yao, wakasema kwamba akipelekwa hospitali basi wao watadili na hospitali. Zile ambazo ni hapa msikitini, TikTok, wapi watu wametuma 100 yao 50 ngapi ngapi, tulichangisha more than 40,000. More than 40,000 ambayo ndo saa hii itatumika katika kulipa kaburi, itatumika, tunasikia nyumba anadaiwa miezi kadhaa, tunasikia vile vile kuna madeni labda kwa duka na kuna permit ya kuzikwa vile vile.
Sanda.
So na sanda pia ipo ndani yake. So hizi zote zitakusanywa, itaangaliwa amount ile inahitajika, kisha katika hiyo pesa ambayo ilikusanywa ambayo mimi ndo niko nayo tutamkabidhi mtoto wake, kisha yeye baada ya hapo labda anajua 1 2 3 katika yale matatizo. Kwa hivyo breakdown tu fupi ya pesa ndio hii ambayo ilikusanywa, na hizo zingine ni za organization. Wao kawaida wanatusaidiaga kwa mambo mingi. Mtu akiwa mgonjwa, mtu akiwa ana jambo lake, labda ana matatizo pahali, wao wanamsukuma hospitali, wao wana deal moja kwa moja na hospitali, huwa hawaaminishi pesa kwa mtu yoyote. Na hii ndio kawaida ya organization zote. Hata Pumwani Riadha Mosque hawezi niambia Simba chukua hii peleka pahali fulani, wataniambia nenda tuambie paybill ni gani. Na hivyo ndio uaminifu inafanyaje, inapatikana. Kwa hivyo kwa ufupi, kwa masala hiyo ya pesa ni kama nilivyoeleza, na muhimu zaidi hata si hayo mambo ya pesa, muhimu zaidi ni kumwombea ndugu yetu, kumwombea Allah amsamehe katika pale alipoteleza, amkubalie katika amali zake nzuri alizozifanya, na amjalie hapa iwe ndio bustani katika mabustani ya pepo, bali amuondoshee na amweke mbali isiwe ni katika mashimo ya moto.
Amin. Amin.
Kwa hivyo tumuombeeni, kila mmoja achukue dakika yake na sekunde zake kumwombea ndugu yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.